Yes, amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Mwambie mwenzako, kwa semina hii nimefaulu kuishi na wewe. Haleluya.
Amina.
Asante Yesu. Basi mimi bila kupoteza wakati namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine njema. Asante mtumishi wa Bwana, tumepokea. Basi ni heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu nimkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Fred Msungu kutoka pale Dodoma. Karibu sana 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 mtumishi wa Bwana. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Asante. Karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye furaha wangepunga mikono namna hii. Wenye furaha wangefanya vizuri. Na amen. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa na neema ambayo amenipa kuwepo mahali hapa siku ya leo. Lakini pia nimshukuru Askofu, asante sana kwa kunikaribisha na nafasi hii. Lakini pia naomba nimshukuru sana Mchungaji Mgogo ambaye pia amekuwa ni mhubiri wetu. Nishukuru kwa Apostle Gabriel na wote ambao wamehudumu kwenye madhabahu hii. Tumemwona Bwana kwa ajili yao. Kama unakubali sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi vizuri. Asante sana kwa ajili ya neema hiyo. Na nimefurahi sana mara nyingi ile ambao wamekutwa na ile issue ya mafuriko. Nafikiri wengi tumesikia, na nimesikia tu msukumo tuombe Mungu kwa ajili yao. Tumesikia issue ya kwa ndani ya wiki siku hizi mbili pia kuna moto, kuna ajali za moto zimetokea mara mbili ndani ya siku mbili. Na ninadhani kama kanisa tunahitaji kuchukua nafasi na kuomba. Na kwa sababu tupo kwenye madhabahu ya Shilo, na kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, na neno linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kufanyaje? Na kuomba. Mungu anasema nitasikia kutoka mbinguni. Jambo la kwanza nitawasamehe dhambi yao, lakini jambo la pili anasema nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo kama unakubaliana na mimi, tafadhali hebu simama kwa dakika moja tuitaje Tanzania mbele za Bwana. Lakini pia tuwataje ndugu zetu wale ambao wamekutwa na hayo majanga mbele za Bwana. Sisi kanisa kazi yetu ni kuvitamka vitu kwenye ulimwengu wa roho, kuviamrisha na vikatokea katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja tamka maneno kwa kinywa chako mwenyewe, nenda mbele za Bwana, tamka kitu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nchi nzuri ya Tanzania ambayo Bwana umetupa katika jina la Yesu.
Yes, ndio Bwana. Yes, Lord.
Tunakushukuru kwa sababu neema yako ni kubwa.
Yes.
Asante kwa sababu wewe Mungu unatenda zaidi ya vile tunavyoomba, zaidi ya vile tunavyowaza.
Ndio Bwana.
Asante Mungu mtakatifu kwa sababu neema yako inatosha. Asante kwa sababu Mungu umetuita kama taifa lako kwenye taifa la Tanzania, kama kanisa lako. Mungu, tukiwa kwenye madhabahu hii tunasimama tukiomba kwa niaba ya ndugu zetu wote ambao Bwana wamekutwa na majanga, wote ambao Bwana wamekutwa na majanga ya mafuriko, majanga ya moto, majanga ya ajali. Tunawaombea katika jina la Yesu kama kanisa. Mungu, tuma faraja yako kwenye familia ambazo zimekutwa na majanga hayo. Tuma mkono wa usaidizi, tuma neema yako juu yao katika jina la Yesu. Tunawaombea na kuwatamkia neema. Lakini Mungu, tunasimama kwenye madhabahu leo katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, tukikataa kila roho za ajali, ajali za magari, ajali za majini, ajali za mioto katika jina la Yesu. Hebu tamka, omba kama unayemaanisha, katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu kama kanisa lako tunapoomba unasikia. Nasi Bwana kwenye madhabahu tumetamka kwa jina la Yesu ya kwamba imetosha katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana hatutaona tena uharibifu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu haya tuliyoyatamka, haya tuliyoyaomba ndivyo yalivyokuwa, na tunakushangilia kwa sababu Bwana umetenda. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mshangilie Bwana Yesu kama unaamini, na watu wa Mungu waseme amen, amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine. Unaweza ukakaa chini katika jina la Yesu Kristo.
Jana nilipata baadhi ya maswali ya watu kama nimekuja na vitabu. Nimekuja na vitabu vichache, nimekuja na nina kopi chache nilizitafuta nikazipata. Kuna kitabu hichi cha Kutembea katika Roho, kile kilichotafsiriwa Kiingereza. Kuna kitabu cha Majira ya Uamsho na Kizazi Kipya. Ndivyo vitabu, kuna kopi kama 5 tu pale, wale walioliziulizia wanaweza wakazipata katika jina la Yesu. Lakini naomba nimpe mtu mmoja hii zawadi ambaye sijui ni nani. Basi njoo chukua, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37. Sasa fungua maandiko hapo. Amen, amen. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37. Moyo wangu leo unatoka hapo na ninaomba Roho wa Mungu anisaidie niseme kwa dakika chache ambazo nitakuwa nazo, alafu baada ya hapo nitaenda kuomba pamoja na wewe. Ninatamani leo nipate muda wa kuomba na tufanye matamko ya imani juu ya kile ambacho tunakiendea. Ezekieli sura ya 37 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma mistari mingi kidogo. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 8, alafu tutaingia ule mstari wa 9 mpaka wa 14. Nimeweka kwenye section mbili kwa sababu kuna mambo ya muhimu ambayo natamani kuyaongea na kuyasema kutokea kwenye kitabu hicho. Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza. Kama umefika hapo sema amen. Kama hujafika bado nitakusubiri. Ezekieli sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza anasema mkono wa Bwana, naomba utanisaidia. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Sasa moyo wangu leo utaanza unapoona kila wakati wameandika roho, roho, roho ya Bwana. Ninaomba upigie mstari hapo na moyo wangu utakapo anaposema roho, roho ya Bwana, roho ya Bwana, roho ya Bwana. Anasema akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Mstari wa pili anasema akaniweka karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa ni mikavu sana. Mstari wa tatu anasema akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enye mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nani mtaishi. Naomba kama una Biblia mstari wa 5 tusome wote kwa sauti kuu. 1 2 3, anasemaje?
Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama
Ehe. Nitatia mifupa ndani yenu nanyi mtaishi. Anasema nami nitalitia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzie. Na tazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, na ngozi ikafunika juu yake, lakini hapakuwepo pumzi ndani yake. Naomba nipe kuanzia mstari wa 9 pale, anasemaje?
Ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo, mwanadamu akauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote pepo nne, e pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Aha. Sawa. Sawa. Aha. Sawa. Sawa.
Basi nikatabiri kama nilivyoamuru, pumzi ikawaingia,
Aha. Pumzi ikawaingia. Nimekwambia hayo maneno, naomba uyashike, neno roho na neno pumzi. Leo nitakuwa nikicheza kwenye haya maneno mawili. Pumzi ikawaingia.
wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Aha. Aha.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israel.
Aha. Aha. Ah.
Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
Sawa.
Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawatangazieni katika nchi ya Israel.
Aha. Na kuwapandisha. Amen. Baba, ninakushukuru, nivuvie tena kwa Roho wako, na ninaomba Bwana nisaidie. Roho Mtakatifu usiniache. Roho Mtakatifu nishike kwa jina lako. Amen. Sawa, sasa ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo imefanyika jana, toka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. Roho wa Mungu ni kama alitujenga kwenye barabara moja, barabara fulani ambayo Ninaamini kila mtu alibarikiwa katika jina la Yesu. Hiyo inanipa uhuru leo sasa wa kwenda kuhubiri, na naomba ukae tayari, naomba ukae vizuri, kwa sababu ninakusudia leo kufanya matamko ya imani na matamko ya kinabii juu yako, kwa sababu najua tayari tumeshapokea neno, tumeshakula mafundisho. Sasa leo ni siku ya kufanya matamko ya kiimani. Kama unakubali sema amen.
Amen.
Sasa tumeanza kuongea, tumekuwa tukiongea kwa habari ya kuvuka Yordani, na tukasema mambo kadhaa Mungu akawa anayafungua kama sehemu ya maisha yetu, mambo kadhaa ambayo tukaanza kuangalia siku ya kwanza ni vitu gani vilivyowasababisha wale watu waliokuwa na ahadi wasivuke, wasiende upande wa pili. Lakini jana Roho Mungu akaongea na sisi kwa nguvu sana kwa habari ya kuvuka, ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya ili kuvuka. Na tukajifunza pia kwenye somo jingine jana, nikawa nafundisha mambo yanayoweza yakamzuia mtu asivuke, na tukakaa kidogo tukaongea kwa habari ya roho ama tabia ya uchungu ndani ya mtu. Tukasema hiyo inaweza ikawa kizuizi cha mtu kutokuvuka kuelekea kule ambako Mungu anataka afike. Na baada ya kuangalia mambo yote hayo, sasa leo ninatamani tuangalie ni kitu gani. Natamani kufundishe, tukitaka kuvuka na ushindi unavuka na kitu gani? Ni kitu gani cha kuvuka nacho? Jambo gani ambalo ni muhimu, ama ni kitu gani ambacho ni muhimu cha kuvuka nacho? Ndicho ambacho natamani niseme leo. Tumesema vitu ambavyo vinawazuia watu kuvuka, lakini pia tukaongea na mtumishi wa Mungu Apostle Gabriel akaongea akafundisha vizuri sana jioni juu ya nchi tunayoiendea, juu ya kule tunakokuendea, na tukajifunza mambo mengi. Na kama ulikuwa hapo wakati nafundisha, nikasema tunapoongea kwa habari ya kuvuka kwenda upande wa pili, manake tunaiendea Kanani, nchi ambayo ni nchi ya pumziko, nchi ambayo imejaa majukumu. Lakini tukasema tunapoongea kwa habari ya pumziko, sio pumziko la kutokwenda kuwajibika, lakini ni nchi ambayo jambo la kwanza unatakiwa ulielewe, Jordani yenyewe tutakapoikuta, maana yake kuna kazi fulani ya kuifanya ili ile Jordani ikatike katikati na sisi tupite ikiwa kavu. Lakini nikakwambia jambo la msingi ambalo natamani tena leo niliseme, ukishavuka Yordani sio wakati wa kukaa na kushangilia, kwa sababu baada ya Yordani mbele tena kuna Yeriko inakusubiri. Sema amen. Yeriko inakusubiri. Sasa ili ukawe mshindi, kuna kitu ambacho kitakusaidia cha kuvuka nacho, ambacho utakapokifahamu ama ambapo utakapovuka nacho kitakugaranti ushindi wako wa mbele. Na mimi leo nimekuja tu kutangaza na kufanya matamko kwenye madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu, na kukupa kitu hichi cha kuvuka nacho, ya kwamba haijalishi baada ya kuvuka Yordani utakutana na ukuta mkubwa kiasi gani, lakini kwa sababu utavuka na silaha hii, Bwana atakupa neema na utayaona wema wa Bwana upande wa pili katika jina la Yesu. Kama unakubali, mtu mmoja angesema amen.
Amen.
Ninasema haijalishi utakutana na ukuta mrefu kiasi gani, haijalishi nchi unayoiendea ina majitu kiasi gani, haijalishi kuna vitu vimelala kiasi gani, vimekufa, vimeonekana ni vinyonge kwenye maisha yako, lakini utakapovuka na silaha hii ya pili, kuna jambo litaenda kuzaliwa upande wa pili kwa ajili yako. Kama ni wewe ungesema amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 37, maandiko ambayo nimeyasoma, tunaona vitu kadhaa ambavyo vinatufundisha, na tunaona kitabu hichi, tunaona kwa habari ya story maarufu sana kwenye Biblia, kila mtu anaifahamu, kwa habari ya mifupa mikavu. Tunaongea kwa habari ya mifupa mikavu na jinsi ambavyo ile mifupa mikavu ilikuwa hai na ikapewa ngozi na nyama, ikainuka ikawa jeshi kubwa. Lakini kabla sijaenda kwenye hicho maandiko niliyosoma, ngoja nikupe kidogo background, niruhusu nikufundishe kidogo, nikupe background kidogo ya kitabu cha Hezekia. Sasa unapokisoma kitabu cha Hezekia ili upate muktadha wake, hichi ni kitabu cha unabii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hezekia ni kitabu cha unabii ambao unabii wake umegawanyika kwenye makundi makubwa matatu. Unabii wa kwanza ni unabii ambao Hezekia alikuwa anatamka kwa watu wa wakati wake. Kwa hiyo ni unabii uliotimia kwa watu wa wakati wake. Lakini unabii wa pili kwenye kitabu cha Hezekia ni unabii unaokuja kutimia kwa watu wa wakati wetu sisi, kwenye mazingira tulionayo sisi. Lakini unabii wa tatu kwenye kitabu cha Hezekia ni unabii utakaokuja kutimia kwa wakati ujao ambao bado haujatokea. Sasa kitabu Cha Ezekieli anaandika kitabu hichi akiwa yuko utumwani Babiloni. Na Ezekieli anakuwa ni mmoja kati ya manabii wawili ambao Mungu anawatumia wakati taifa la Mungu lipo Babeli, limekamatwa na Nebukadneza. Nabii Danieli pamoja na nabii Ezekieli ni manabii ambao wanatabiri wakiwa wako utumwani, na wanatabiri vitu vikubwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa msaada wa neno la Bwana ambavyo vinatokea. Na nilipokuwa ninasoma hiyo historia nikajifunza ya kwamba kumbe haijalishi mtu anapita kwenye mazingira ya namna gani, sauti ya Mungu huwa haikomi kusema na wanadamu. Inawezekana mtu akawa yupo kwenye mateso, yupo utumwani, lakini ngoja nikwambie, inawezekana wakati wote taifa zima tuko utumwani, lakini kuna watu wakatengenezewa uhuru ndani ya nchi ya utumwa. Sijui kama unanielewa. Inawezekana kabisa wakati taifa zima liko Babeli, watu wengine wanatumikishwa, lakini kuna aina ya watu ambao Mungu huwa anakuwa nao, ambao anawatengenezea uhuru ndani ya nchi ya utumwa. Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli walipokuwa Misri. Ni kweli walikuwa wako utumwani, lakini Mungu akawatengenezea mahali pa kwao panaitwa Gosheni, akawaficha. Maana yake mapigo yaliyokuwa yanawapata wa Misri, wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wako Gosheni, kuna vitu vilikuwa wamekuwa exempted ama wameepushwa na hayo mambo. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi unapita mazingira gani kwenye maisha yako, inawezekana kweli unapita kwenye kipindi kigumu, lakini neno la Bwana asubuhi ya leo, bado hata kwenye vipindi vigumu, bado kuna watu wanaweza wakaona wema wa Bwana hata katika nchi ya utumwa, katika jina la Yesu. Na kama huyo ni wewe, ungesema amen. Ngoja nikwambie, inawezekana ukapitia kipindi cha kutokuwa na fedha, lakini Mungu akakupa vitu ambavyo watu wenye fedha wanavipata, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye fedha na mali na kila kitu ni vya kwake. Inawezekana ukapita kwenye majira na mazingira ambayo sio rafiki, lakini bado mkono wa Bwana ukakugusa. Na ndiyo maana anasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana cha kuwakwaza. Kwa sababu gani? Bwana ndio kimbilio letu na ngome yetu. Anasema tumuogope nani? Daudi anasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Maana yake kumbe inawezekana ukaishi katikati ya wabaya wakati wanayafukuzia maisha yako. Mungu asiruhusu wafike kwenye hatua ya mwisho, kwa sababu yuko upande wako. Anasema Daudi ya kwamba unaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Ninasikia kuhubiri asubuhi ya leo ndani yangu ya kwamba inawezekana ukaishi na wasiokupenda, ukaishi na wasiokutaka, lakini bado Bwana akaweka chakula kwenye meza.
Amen.
Kwa hiyo Danieli anatabiri akiwa yuko utumwani. Hebu mwambie jirani yako, hata kama hayajatokea yote, tabiri.
Hata kama hajatokea yote, tabiri.
Come on somebody speak back to me. Hebu mtu fulani hubiri. Mtu wa Mungu, leo nataka kuhubiri. Ukisema amen ndo nahubiri. I feel like preaching leo. Roho wa Mungu ametupa kukava syllabus kubwa sana jana. Askofu, asante sana kwa wahubiri uliowaleta jana, it was more powerful. Kwa hiyo leo nasikia kuhubiri na kutamka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimekwambia mwambie jirani yako, mwambie jirani yako kuna uwezekano wa kuishi utumwani na bado Bwana akasema.
Kuna uwezekano wa kuishi utumwani na bado Bwana akasema.
Kuna uwezekano wa kuishi kwenye shida na bado Bwana akakupa maisha.
Kuna uwezekano wa kuishi kwenye shida na Bwana akakupa maisha.
Sasa kitu ambacho kitakusaidia, nimekwambia historically, hichi kitabu Danieli kinaandikwa, anakiandika Ezekieli akiwa yuko Babylon. Na kumbuka yuko utumwani, taifa la Yuda, Israeli ilikuja kugawanyika kwenye makundi makubwa mawili, Israeli ya kaskazini na ile Israeli ya mashariki, ambako walikuwa wamebaki watu wa Yerusalemu, ndio wanaitwa makabila mawili, wanaitwa watu wa Yuda, na lile makabila 10 yakawa yalishachukuliwa na watu wa Ashuru, yakaenda yakapotezwa. Kwa hiyo wakati huu wakiwa sasa wapo kwenye mikono ya mtawala mgumu kuliko mtawala yoyote aliyewahi kutokea duniani, ambaye Nebukadneza, ukisoma historia, alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Ukisoma Biblia mara fuati na historia zinamuelezea kama mtu aliyekuwa na nguvu, mtu aliyekuwa katili. Katikati Ya utawala ule, taifa likiwa limepoteza matumaini, taifa lilikuwa limepoteza mwelekeo. Neno la Bwana linakuja kwa Ezekieli kwa habari ya kuvuka juu ya kesho ya taifa lile. Sasa ninaomba unielewe vizuri hapa ili uielewe Ezekieli 37 ya mifupa mikavu inamaanisha kitu gani. Ngoja nikupeleke kwenye darasa la historia kidogo. Kilichokuwa kinatokea hapa, mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli wote tunamfahamu, anaitwa Sauli. Sauli anatawala Israeli kwa miaka kadhaa, na baada ya hapo, baada ya kufanya yale ambayo hayakuwa sawa mbele za Mungu, Biblia inasema akamuondoa Sauli akamweka Daudi. Na alipomweka Daudi, Daudi akatengeneza agano na Mungu. Daudi akawa ana agano kati yake yeye na Mungu, na lile agano likawa imara sana kiasi kwamba hata baada ya Daudi kuondoka kufa, Mungu akamchukua mtoto wa Daudi Sulemani akamweka kwenye kiti cha baba yake Daudi. Lakini sasa baada ya Sulemani kukaa na kufanya vitu ambavyo havikuwa sawa kwa Mungu, lakini Mungu tayari alikuwa ana agano. Hebu sema agano.
Agano.
Alikuwa ana agano na baba yake Daudi. Kuna wakati Mungu anaongea na Sulemani anamwambia umeniuzi, lakini kwa sababu ya mtumishi wangu baba yako Daudi nitakuacha. Kwa hiyo kimsingi ufalme huu ulitakiwa kubomoka kwenye mikono ya Sulemani, lakini kwa sababu ya agano la Sulemani la Daudi na Mungu, Mungu akalitunza lile agano mpaka kwa watoto wake. Kuna kitu cha msingi tunajifunza ya kwamba kumbe watu wenye agano na Mungu haliishiagi kwao. Hilo agano linaweza likasafiri mpaka kwa watoto. Ninakuombea Mungu atakupa hiyo neema katika jina la Yesu. Unajua sisi wazazi, kama wazazi wananielewa wangesema amen. Kuna wakati Bishop, sisi tuna uhakika na maisha yetu, lakini hatuna uhakika na maisha ya watoto wetu. Wazazi wangesema amen hapa. Hatuna uhakika na maisha ya watoto wetu. Lakini kumbe kuna kitu tunajifunza. Kumbe kiwango chetu cha kumcha Mungu kinaweza kikasafirisha immunity kutoka kwetu kwenda mpaka kwa watoto wetu. Ndio maana Mungu anataka kumpiga Sulemani, ila kila akitaka kumpiga anamkumbuka mwanae mpendwa mwamba Daudi. Alafu anamwambia, yaani wewe isingekuwa baba yako ningekuwa nilishakuharibu, lakini kwa sababu ya baba yako. Kwa kinachotokea, Mungu anasubiria kipindi cha Sulemani kinaisha. Sulemani kipindi chake kinapoisha, wanaingia watoto wake, ndio utawala sasa. Taifa la Israeli ndio linagawanyika kwenye kipindi cha watoto wa Sulemani. Kitabu cha Wafalme wa Pili ukienda ukasoma utaona hapo, itakuelezea vizuri. Sasa kinachotokea baada ya hapo, kuna taifa lilikuwa linaitwa taifa la Waashuru, ndio likaja likavamia kwenye taifa la Israeli, likakata makabila 10. Kumbuka Israeli inatengenezwa na makabila mangapi? 12. Kwa hiyo Waashuru wakayachukua makabila 10. Walipochukua makabila 10 wakaondoka nayo, alafu wakayapeleka mbali, wakayatawanya. Na kutokea pale, maana yake taifa la Israeli likawa limepoteza makabila 10, likawa limebakiza makabila mangapi? Mawili, ambayo ukisoma Biblia kuna mahali utaona wanaandika taifa la Israeli, alafu kuna mahali wanaandika Israeli wa Yuda. Israeli wa Yuda ni kina nani? Na Israeli ni wa kina nani? Israeli wa Yuda ndio yale makabila mawili yaliyobaki Yerusalemu. Israeli wale wengine walioondoka wa mashariki wale ndio yale makabila 10 ambayo yalienda. Sasa ngoja niende taratibu hapa. Kilichotokea, kila mtawala alikuwa akifanya vita, ana namna yake ya vita. Sasa mtawala wa Ashuru wakati huo, wao vita yao, siri yao ya vita ilikuwa ikifika, wakifika kwenye taifa, wakishapigana vita wakashinda, wanalichukua lile taifa kwa maana ya kulipoteza. Kwa hiyo yale makabila 12 yalichofanyiwa, yale 10 yalichofanyiwa, yalitawanywa kwenye nchi mbalimbali ili yapoteze identity yao. Na kutokea kule ndio likazaliwa kundi la watu wanaitwa wa Samaria. Kwa hiyo Wasamaria ni Waisraeli machotara. Na ndio sababu wakati Mungu neno la Bwana limemjia Yona aende akahubiri Ninawi. Ninawi ni mji mkuu wa taifa la Ashuru. Yona alikataa. Kwa sababu gani alikataa? Anakumbuka hawa watu siwezi kwenda kuwahubiria waokoke, kwa sababu walituteka wakachukua watu wetu. Ndio sababu ya Yona kukataa.
Wow.
Naomba nikupe shule kidogo. Na ndio maana hata ilipotokea Mungu amembana sana Yona, lazima uende.
Yona aliambiwa akahubiri, akawaambie tubuni. Yeye alipofika kule hakusema Mungu alichokisema pastor, akaenda kusema anachotaka yeye kitokee. Aliambiwa kawaambie watubu, uovu wao umepanda mbele zangu, waambie watubu. Alipofika kule akasema Mungu amesema niwaambie zimebaki siku 40 mnakufa. Sijui kama unasoma Biblia kama mimi. Na ndio maana nikasema hasira za wainjilisti hazijaanza leo. Hasira za wainjilisti zimeanzia kwenye Biblia. Wanakuwaga wana vinyongo tu na watu. Utakufa. Na mimi Mungu hajasema utakufa. Mungu amesema utasamehewa. Alafu sasa Mungu, Biblia inasema Mungu sio Asumani. Wangapi wamewahi kusoma hilo andiko? Inasema Mungu sio mwanadamu hata aseme nini? Hata aseme uongo. Mwanadamu ni nani sasa? Si ndio mwanadamu huyo huyo jina unaweza ukataja Asumani ama Fred yoyote.
Asmani.
Kwa hiyo hapo tumekubaliana. Kwa sasa kinachotokea, ngoja nikupe shule tu kidogo. Kinachotokea sasa, ukiona kuna upande nakaa ujue watu wanafurahia masomo zaidi. Ukiona kuna upande siji ujue umekuwa serious kuliko mimi, ndio maana siji. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, ngoja niende tu taratibu, nitamaliza kwa wakati na Roho wa Mungu atatusaidia. Kinachotokea sasa, ndio maana Yona alipofika kule anawaambia, nimewaambia niwaambieni bado siku 40 mtakufa. Waliposikia tutakufa, yeye akidhani ndio anawasemelea kwa Mungu. Mungu kumbe rehema yake, Mungu hapendi kuuaua watu, ni mwingi wa rehema, sio mwingi wa hasira. Aliposema mtakufa, wakati yeye anataka wafe, Mungu akawasamehe. Mungu akafanyaje? Akawasamehe. Na hiyo ngoma imekuja kutokea baada ya Yona kukimbia kubisha mpaka akaenda akapewa na usafiri wa kimungu unaitwa samaki. Ndio akaenda kule. Kwa hiyo sasa wakati huu sasa yale makabila mawili yaliyobaki Yerusalemu, kumbuka haya 10 yameshapotezwa, wakati haya mawili yamebaki Yerusalemu, nayo mawili yaliyobaki ndio Nebukadneza mwaka 553 akaenda sasa akayachukua yale makabila nayo mawili akayapeleka Babiloni. Na ndio unaona wakina Danieli wanafanya kazi kwenye ufalme wa kina Nebukadneza, wanatafsiri ndoto ya mfalme kwa sababu wameondoka, na akavunja na hekalu, akavunja na kila kitu. Kwa hiyo maana yake sasa Mungu anapomtuma Ezekieli kwa habari ya mifupa mikavu part 1, anaongea kwa habari juu ya unabii gani? Juu ya ambavyo taifa la Israeli limegawanywa, limepotea, limekufa. Kwa hiyo mifupa mikavu hii ni wakati ambapo mlikuwa na makabila 10 yameondolewa, na baada ya yale makabila 10 kuondolewa mkabaki na ya uhakika mawili, nayo bado yakaja yakachukuliwa yakapelekwa utumwani, na watu wenu wakauliwa na watu wakafa. Alafu Mungu ndio anakuja sasa anasema itabirie Israeli, tabiria mifupa mikavu. Kwa hiyo kumbe Mungu sauti yake inakujaga wakati kila kitu kimenyamaza, wakati kila kitu kimesizi, wakati tunaposema hakuna tumaini, ndio wakati sauti ya Mungu inainuka katika jina la Yesu. Mimi ninakuombea tunapovuka kwenda upande wa pili, fanya mambo yote lakini vuka na sauti ya neno la Bwana, kwa sababu hata utakapofika, utakapokutana na mlima mkubwa na ukuta na Yeriko na Wahiti na Wayebusi, utakapokutana nao na hautakuwa na msaada, kitu pekee kitakubeba ni sauti ya Bwana. Maana sauti ya Bwana inaweza ikaumba ikaleta kwenye uhai hata vile vilivyokufa katika jina la Yesu. Kama unaelewa sema amen nzuri kwa jina la Yesu. Na ninaomba katika jina la Yesu, tunapovuka Yordani, Mungu akupe neema ya kuvuka ukiwa na neno la kuvuka nalo. Nimesema tunavuka na kitu gani? Vuka na neno, kwa sababu hilo neno ndio litakukumbusha. Mazingira yatakapokataa utakumbuka, utasema lakini nina neno la Bwana, nina neno la Bwana. Watu watakapokataa utakumbuka, utasema nina neno la Bwana. Shilo mwaka 2023, Bwana amenitoa Dodoma nije kuachilia neno kwenye moyo wako ya kwamba Bwana anasema unavuka, unavuka kwa jina la Yesu. Bwana anasema tunaenda upande wa pili, tunaenda kwa jina la Yesu. Na ninatangaza kwenye madhabahu kama nabii wa Bwana, sijui upande wa pili kuna nini, ama uchumi utakuwa mzuri ama mbaya, ama vitu vitakuwa vizuri ama vibaya, lakini tunavuka. Na tunavuka kwenda kufanya nini? Tunavuka kwenda kumiliki, tunavuka kwenda kutawala, tunavuka kwenda kwenye pumziko, tunavuka kwenda kuwa baraka. Wanaobarikiwa na Bwana Seme amen. Ninatangaza kutoka mlima Sayuni katika jina la Yesu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, ya kwamba sijali kitu gani kitasimama mbele yako, lakini katika jina la Yesu mwaka 2023 tunavuka tunaenda, tunavuka tunaenda, tunavuka tunaenda, tunavuka tunaenda, kwa neno la Bwana tunavuka tunaenda katika jina la Yesu. Kama ni sawa piga kelele, sema sawa. Hebu sema ninavuka kwa jina la Yesu. Come on somebody, sema ninavuka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakati kuna giza, wakati hakuna kinachoonekana, wakati hakuna kinachoendelea, ndio sauti ya Mungu inainuka, ndio sauti ya Mungu inatokea. Ninatabiri na kutamka juu ya maisha ya mtu fulani. Kuna mtu umekuja unasema ngoja tu nione watasemaje leo. Moyo wako umelemewa, umeshindwa na vitu vimekuwa vigumu, lakini Bwana amenituma na sauti yake nije kukwambia ya kwamba saa yako ya kuinuliwa na Bwana, saa yako ya kupendelewa na Bwana, saa yako ya kuvushwa na Bwana, saa yako ya kukumbukwa na Bwana ni sasa. Anasema wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo. Hebu sema saa yangu ni sasa. Ah, Lord have mercy. Ezekieli anaanza. Biblia inasema amekaa pale. Kwa hiyo mambo matatu ambayo natamani uyaone, ngoja nikupe kidogo. Mambo matatu ambayo natamani uyaone kutokea kwenye maandiko haya. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza cha muhimu sana ambacho ninatamani uondoke nacho leo, ninatamani kukuachia ujue ya kwamba, jambo la kwanza, ujue ya kwamba kitu ambacho kitakusaidia sana, jinsi ambavyo neno linaweza likavuka na wewe kwenye nyakati ngumu. Nimekwambia na kufundisha vitu vya kuvuka navyo. Natamani nikuonyeshe, yani nikifanikiwa kuondoka hapa, natamani uone nguvu ya neno. Nguvu ya neno ambavyo inaweza ikafanya kazi kwenye maisha yako, ikakusaidia kuvuka. Nina kazi kubwa hapa, ngoja niende haraka. Angalia kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza kuanzia mstari wa tatu, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anaandika sema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Alafu anasema na vyote vilifanyika katika nani? Katika huyo neno. Anasema wala pasipo nani? Pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Maana yake kumbe ukivuka bishop bila neno hakuna kitu kinaenda fanyika mbele. Na ndio maana Daudi anafika mahali anasema neno moja nimefanyaje? Nimelitaka. Maana yake Daudi ana uhakika, mimi nikiwa nina neno moja tu kutoka kwa Bwana linatosha kuyasafirisha. Na niliwaambia hapa siku ya kwanza, unaposikia mtumishi amesimama madhabahuni anasema thimu ya mwaka huu ni kuvuka Yordani, usizani hilo neno limetoka kwenye kinywa chake. Maana yake hilo neno Mungu ameliandika kwenye kidole chake na ameliweka kwenye kinywa cha mtumishi wake. Unapolipokea hilo neno unasafiri nalo katika jina la Yesu. Ninatamka sasa kwa neno lile lile ambalo limeachiliwa madhabahuni, nenda ukavuke kwa jina la Yesu. Nenda ukavuke kwa jina la Yesu. Shilo 2023, nenda ukavuke kwa jina la Yesu. Nenda ukavuke kwa jina la Yesu. Nilikwambia kaa vizuri, nitakuwa na matamko mengi leo. Nitakuwa na matamko mengi. Anasema wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Mstari wa 4 anasema na ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Maana yake kumbe neno ni nuru, na kama neno ni nuru inang'aa gizani, ni kweli utakutana na giza, lakini nuru hii ni kubwa kuliko giza. Giza halitaweza kusimama kwenye nuru katika jina la Yesu. Ngoja nitabirie maisha yako sasa katika jina la Yesu. Nyakati za kulia zitakuwepo, lakini nyakati za vicheko zitatangulia na zitakuwa ndefu katika jina la Yesu. Wakuzuia watakuwepo sawa, lakini watakuzuia hautazuilika, kwa sababu wewe umebeba nuru na giza halitaiweza nuru. Wakusimama kinyume watakuwepo, lakini hawataweza sawa katika jina la Yesu, kwa sababu umebeba neema. Ninakwambia mpaka Jumapili tutakapovuka kwa kelele, tutakapovuka kwa shangwe, tutakapovuka kwa utukufu, tutakapovuka kwa neema, tukitokezea upande wa pili, ninakwambia ulikuja kwenye Shilo hii wa kawaida, lakini upande wa pili utatokea sio wa kawaida kwa jina la Yesu. Ulikuja Kwenye Shilo hii kama mnyonge, lakini nayatabiria maisha yako, unaingia upande wa pili kama mshindi, unaingia upande wa pili kama kizazi cha Yoshua, kizazi cha watu washindi, kizazi cha nchi ya ahadi, kizazi cha watu wa neema, kizazi cha watu waliokubalika, kizazi cha watu waliopendelewa. Kama ni sawa, kwa dakika moja piga kelele kwa Bwana mlima wa moto. Asha kama na maraba. Anasema nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halitaiweza. Neno hili litasafiri na wewe mpaka tutakapokutana tena, kama Mungu atanipa neema. Baada ya miezi 12 utasema, mchungaji, nina ushuhuda. Neno lile nilisafiri nalo, neno lile nilitembea nalo, neno lile nilienda nalo, neno lile lilifanyika nguvu, neno lile lilifanyika nuru. Katika jina la Yesu, pokea neema, pokea, pokea neema, pokea, pokea neema, pokea, pokea neema, pokea, pokea neema, pokea. Kama nama ya kanama. Jambo la pili litakusaidia. Jambo la pili litakusaidia. Hari kabayanda. Jambo la pili litakusaidia. Nimekwambia jambo la kwanza lazima uvuke na kitu ambacho ni neno. Lakini jambo la pili natamani nikuonyeshe uthabiti wa neno. The validity of the word of God. Uthabiti wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni thabiti. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 30 mstari wa 5 anaandika kitu kwa haraka. Anasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Maana yake Mungu hasemi kitu ambacho amekibahatisha. Kwenye uthabiti wa neno natamani uone tena Zaburi sura ya 12. Nisomee Zaburi sura ya 12 mstari wa 6. Zaburi sura ya 12 mstari wa 6 anasemaje?
Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi.
Aha. Na twende taratibu. Maneno ya Bwana ni nini?
Ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi.
Alafu anasemaje? Iliyojaribiwa. Ehe. Maana yake kumbe kila kitu ambacho neno linasema hicho kitu kimepita kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kimepita kwenye kitu kinaitwa kipimo cha hali. Yaani Mungu neno lake limeshinda kipimo cha hali. Yaani Mungu akitamka juu ya hali yako, uwe una uhakika hilo neno limejaribiwa kwanza kama linatosheleza hali yako. Kwa hiyo neno la Mungu limepita kipimo cha hali. Ukivuka na hii itakusaidia sana, maana ukilikumbuka neno kuna hali utakutana nayo. Kwa mfano kama hali waliokutana nayo hawa watoto wa Yoshua, wanaingia mahali wanakutana na ukuta ambao hauwezi kubomolewa kwa mwanadamu, lakini neno lilisema shangilieni kwa sababu Mungu amekwisha kuwapa nini? Mji huu. Wao wanashangilia kama machizi kwa sababu wana uhakika neno la Bwana limepita kipimo cha hali. Kwa hiyo ukuta utaangukaje sijui, lakini jambo moja ninalojua ya kwamba Mungu ametupa mji huu. Ngoja nikwambie mlima wa moto, na ngoja nitabiri kwa mlima wa moto. Mimi mambo yatatokeaje sijui, mambo ni mabaya kiasi gani sijui, lakini jambo moja najua, Bwana amenituma na neno lililopita kipimo cha hali. Jambo la pili ambalo natamani ulielewe kwenye hii point ya pili, neno limepita kitu kinaitwa kipimo cha muda, a test of time. Anasema neno la Bwana limejaribiwa mara ngapi? Mara 7.
Mara 7.
Na unajua kwa nini 7? 7 ni namba ya nini? Ya ukamilifu wa kimungu.
Ukamilifu.
Maana yake neno linapoachiliwa limepita hali ya na ndio maana wakati wote Yesu alipokutana na watu ambao, angalia ukienda mahali anasema mtu mmoja alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Maana yake 38 hicho kilikuwa ni kipimo cha muda. Lazaro alikufa siku ngapi? Siku 4.
Siku
Siku 4 ilikuwa ni kipimo cha nini? Cha muda.
cha muda. Come on now.
Anasema mtu mmoja alikuwa hawezi muda wa siku nyingi. Siku nyingi ni kipimo cha nini? Cha muda.
Cha muda.
Alafu yule mtu wa miaka 38 anapokutana na Yesu, kwa sababu hajui neno la Bwana limepita kipimo cha muda, anaulizwa imetokeaje? Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Lakini kwa sababu neno halihitajiki mtu wakati mwingine, linahitaji kujithibitisha. Biblia inasema Yesu akamwambia, sasa sikiza nikwambie, ama una mtu ama huna mtu, jitwike godoro lako nenda. Kuna mambo yatafunguka kwa sababu ya connection za watu, na kuna mambo yatafunguka kwa sababu Mungu ametaka yafunguke. Sio kama kuna mtu ananielewa aseme amen nzuri.
Amen.
Nimesema tukivuka kuna mambo yatafunguka kwa sababu kweli Mungu amekutumia watu, lakini kuna saa hauna mtu wa kukutia birikani, lakini neema ya Bwana itakuja kukuvusha. Jitwike godoro neno, kwa sababu neno la Bwana limepita kipimo cha muda. Kwa hiyo niende kwenye pointi namba 3, alafu nikuhubiri, nitaondoka hapa mbele yako. Kitu ambacho kitakusaidia sana. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama Roho wa Mungu anakusaidia sema amen.
Amen.
Lakini neno la Mungu sio tu kwamba limepita kipimo cha muda. Neno la Mungu ni limetumwa kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na baadaye. Our daily life, maisha yetu ya kila siku ya sasa na baadaye. Neno la Mungu limetumwa kwa ajili ya hivyo vitu. Angalia kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza. Anaandika kuanzia mstari wa 16 pale. Kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16 anasema maana
Tasoma katika jina la Yesu. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake.
Sawa. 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 Petro wa pili, wait, Petro wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16. Petro wa pili, naenda haraka kwa sababu na kazi kubwa ya kufanya.
Yes.
Petro wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 17 anasema nini?
Maana alipata kwa Mungu
Mstari wa 17, ehe.
Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Aha. Sasa hapa anasimulia Petro, anaandika, anaongea kwa habari ya kile kilichotokea mlimani. Anawasimulia watu ya kwamba kuna sauti tuliwahi kuisikia tukiwa naye mlimani. Anasemaje?
Na sauti hiyo sisi tuliisikia itokayo mbinguni.
Sauti hiyo, twende taratibu mwanangu. Sauti hiyo tulifanyaje?
Tuliisikia.
Sisi tuliisikia. Mtu mmoja nitolee macho hapa, ukikosa hapa umekosa ujumbe wangu wote leo, alafu utanifanya nikalale kwa huzuni sana. Na leo mimi sitaki kulala kwa huzuni, nataka nilale na furaha. Jamani nisaidieni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema na sauti hiyo na sisi tulifanyaje?
Tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
Tuliisikia. Ikisemaje? Aha. Tulipokuwa pale Petro na nani walipokuwa kataka kujenga kibanda, anasema ikasemaje?
Nasi tuna lile neno la unabii.
Aha, pamoja sasa na sauti ile tuliyoisikia wakati ule, lakini sasa hivi sisi kwa sasa kwa wakati huu tuna nini?
Na neno la unabii lililo imara zaidi,
Tunalo neno la unabii ambalo limefanyaje? Lililo imara zaidi. Zaidi ya nini? Zaidi ya sauti ya kule mlimani, ambalo anasemaje?
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Mkiliangalia penye giza mwafanya vyema mpaka. Maana yake kumbe neno la unabii linaloachiliwa kutoka kwenye neno la Mungu ni bora kuliko lile la mlimani. Bishop uliotabiriwa na Ezekieli akiwa yuko utumwani miaka 553 kabla Kristo hajazaliwa, huu unabii umekuja kutimia mwaka 1948. Twende darasani. Mwaka 1948 baada ya Nebukadneza ulikuja kutokea utawala mwingine unaitwa utawala wa Ashuru, amini utawala wa Medi na Wajemi, wakampindua Nebukadneza.
Amen.
Hiyo story unaifahamu kwenye kitabu cha Danieli, nenda kasome. Baada ya utawala wa Medi na Wajemi wakaenda kwenda kujenga hekalu la Mungu ambalo Nebukadneza alifanyaje? Alilibomoa chini ya kina Zerubabeli, chini ya kina nani? Wakina Zerubabeli. Wakaenda wakajenga, Koreshi akaenda akawasaidia wakajenga lile hekalu. Baada ya utawala wa Medi na Wajemi kutoka, ukaja utawala wa Warumi, utawala wa Wagiriki chini ya mfalme alikuwa anaitwa Alexander Mkuu ama Iskanda Mkuu. Naomba nishike, hata kama ulikuwa upendi historia, leo Mungu akusaidie utapenda tu.
Amen.
Alexander Mkuu akaenda akatawala dunia. Kumbuka alianza Nebukadneza akatawala dunia, akawateka, alafu Wamedi na Wajemi wakawarudisha kwenye nchi yao, alafu Alexander Mkuu akaja akateka tena, ukaja utawala wa Kirumi baada ya utawala wa Alexander. Utawala wa Kirumi sasa ndio Yesu akazaliwa kwenye utawala wa kinani? Wa Kirumi. Na ndio maana tunayaona wakati wa Yesu kuzaliwa, tunayaona majina ya Kirumi mengi, Kaisari, Pontiako, Pilato, si wa kina nani, kwa sababu Yesu alizaliwa wakati taifa linatawaliwa kwenye utawala wa Kirumi. Sasa Yesu akazaliwa. Alipozaliwa Waisraeli wakafanyaje? Wakamkataa.
Kuna Yesu mwingine wakawa wanamsubiri. Kilichotokea kitabu cha Luka sura ya 19, Yesu anakuja anatabiri wakati anaingia Yerusalemu, anasema alipofika karibu aliuona nini? Mji, akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa imefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke pande zote, watakapokuhusuru wewe na watoto wako, wasikuachiwe jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Alafu anawaambia kwa sababu gani? Kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Utanisamee, naenda haraka, nina compress somo la siku tatu ndani ya saa moja na dakika chache. Anasema kwa sababu haukutambua majira ya kufanyaje? Ya kujiliwa kwako. Alafu kilichotokea wakati hawajui Yesu anatabiri kitu gani, kumbe Yesu alikuwa anatabiri hali itakayowatokea baadaye kwenye taifa. Ndio nimekwambia sasa, baada ya Yesu kufa kuanzia mwaka 66 mpaka mwaka 70 wakatokea watu wanaitwa Wazelote. Sema Wazelote.
Wazelote.
Ambao hao watu walipotokea, Yesu anisaidie, wakaenda kuanzisha vita na Warumi. Kwa nini wanaanzisha vita? Wanasema sisi ni watoto wa Ibrahimu, sisi ni taifa huru, hatutakiwi kutawaliwa na Warumi. Na ukisoma Biblia vizuri, Warumi ulikuwa ni mkono wa chuma. Sasa wakati huo wanaanzisha hiyo vita, mtawala jenerali wa Kirumi alikuwa anaitwa Jenerali Tito. Mwaka 70 akaamua kupigana vita na kuua watu wote waliokuwa wa taifa la Israeli, alafu akabomoa ukuta wa Yerusalemu na akabomoa na lile hekalu la Sulemani mwaka 70 baada ya Kristo kuondoka. Kwa hiyo hekalu lilipobomolewa ndio kile Kristo alichokuwa anakisema, Yesu alichokitabiri kwa Luka 19 ya kwamba kuna saa watabomoa miji yako wasikuachie jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe.
Jiwe.
Kwa hiyo hapo sasa taifa likawa limepotea, Waisraeli wakakimbia. Nishike vizuri, walipokimbia baada ya hapo waliobaki wakakubali kusalenda, wakarudi tena wakasema tuko tayari kuishi chini ya utawala wa Kirumi. Warumi wakawapokea. Lakini baada ya miaka kadhaa tena, mwaka 135 baada ya Kristo, mwaka 135 wakainuka tena wale wale Wazelote wakasema haiwezekani, lazima tuipiganie nchi yetu. Na wa bahati mbaya wakati huo walikutana na mtawala kichaa alikuwa anaitwa Kaisari Adrian. Twende taratibu. Adrian akaona hawa jamaa mwaka 70 walitusumbua, mwaka huu tena wametusumbua. Alichokifanya ndio kwa mara ya kwanza akaazimia anaenda kulifuta taifa la Israeli. Sasa ili kulifuta akatumia mbinu kubwa mbili. Mbinu ya kwanza aliyotumia ni mbinu gani? Akatafuta Waisraeli watani wao wa jadi ama maadui zao wakubwa ni kina nani?
Mm.
Ni kina nani?
Wafilisti.
Wafilisti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alipogundua ni Wafilisti, akawaua Waisraeli wote, alafu lile taifa la Israeli akaligeuza jina kutoka kuwa Israeli akaliliita taifa la Wafilisti, ambayo leo ndio tunaiita
Sira.
Palestina. Twende taratibu. Twende taratibu. Kwa hiyo Palestinians by nature are not Arabs, they are Philistine. Yani wa Palestina ni wakina Goliati.
Mm.
Twende taratibu. Na ndio maana zamani unaiona Israeli ilikuwa ni Israeli peke yake. Hauoni mahali kuna Palestina. Palestina imeingia mwaka gani? Mwaka 135 baada ya Yesu aliposema hawatakuachia jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hakutambua, ndio wakaingia wa Palestina wakapewa.
Mm.
Jambo la pili, ili alifute lile taifa, akafanyaje? Akabadilisha jina la mji mkuu wa Yerusalemu akauita Aelia Capitolinus. Nisamee tu, lakini ngoja tu niende hivyo hivyo. Bahati mbaya jina la Aelia Capitolinus likawa gumu kutamka kama ambavyo mimi nimetamka, nimefumba na macho. Kwa hiyo lile jina halikupata nini? Halikupata nafasi, ila jina la Kipalestina ndio likapata nafasi. Kwa hiyo Wafilisti wakaingia wakakaa kwenye ile nchi kama ya kwao. Wakati huo Waisraeli wametawanyika kwenye mataifa ya Ulaya, wamekimbia.
Mm.
Pengine hichi kitakujibu hata kwenye hii vita inayotokea.
Mm.
Nikija wakati mwingine nitakwambia kwamba hii haiji kuisha, atakuja kuimaliza Yesu mwenyewe.
Mm. Mm.
Hiyo tutasoma kitabu cha Ezekieli 38 wakati mwingine. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu wamemkataa Yesu, wale wakaenda kukalia ile nchi. Lakini sasa kumbuka, huo ni mwaka 135 baada ya Kristo kuondoka. Kwa hiyo zaidi ya miaka 1600 taifa la Israeli likawa liko nje.
Na ndio unaona sasa ukisoma historia za kawaida sasa, wakaenda Ujerumani, Adolf Hitler akaua Wayahudi milioni 6, hiyo mnaifahamu kilichotokea. Lakini mwaka 1800 kuna mtu Mungu akarevive, akaweka uamsho ndani yake, anaitwa Theodore. Sasa hapa ndio naanza kwenda taratibu sasa, maana ndio ujumbe wangu unaisha hapa, alafu ninakuacha tu, ninakuacha uende kwa amani. Kuna mtu anaitwa Theodore, alikuwa ni Mwisraeli anayeishi Ulaya, akawa anasoma Ezekieli 37 niliyokusomea leo. Roho Mungu akavuvia ndani yake ya kwamba hichi kilichotabiriwa hapa kinatakiwa, wakati wake wa kutimia umefika. Yeye ndio akaanzisha movement ya Wazayuni ama Zionist. Wasayuni, hiyo movement ambayo ilikuwa inawataka Waisraeli wote walioko dunia nzima waje waanze kulipambania kurudi kwenye taifa lao. Na hiyo movement ikaja ikakamilika mwaka 1948, taifa la Israeli likatangazwa kuwa taifa huru kwa mara ya kwanza mwaka 1948. Ndio Ezekieli 37 ya kwamba waambie watoto wangu nitayafukua makaburi yao kutoka kote walikokuwa wamefichwa, ikatimia mwaka 1948. Sasa hii Ezekieli tuilete sasa itimie kwako.
Amen.
Kama ilitabiriwa wakati wako utumwani, hata Yesu hajulikani atakuja lini, ikatimia miaka hii ambayo na sisi tupo. Ngoja tuitoe hii sasa mwanangu, tuilete kwenye maisha yako.
Amen.
Kama unapokea sema amen.
Amen.
Kama unapokea sema amen.
Amen.
Kwa hiyo unaona neno la Mungu lilivyokuwa na uwezo wa kusafiri umbali mrefu. Neno la Mungu lilikuwa na uwezo wa kwenda umbali mrefu, na likatunza, likatafuta mtu ambaye atalipokea na kulikubali, na akiisha kulipokea na kulikubali atalifanyia kazi ili lizae matunda. Kwa hiyo kumbe neno hili ambalo Mungu ameliachilia kwenye madhabahu ya kwamba tunavuka, Bishop, hatutavuka wote, linamtafuta ambaye atakuwa tayari kulipokea kama Theodoro, alafu akaliweka kwenye matendo, alafu akiliweka kwenye matendo. Kazi yako wewe sio Mungu atakuvukishaje. Kazi yako wewe ni kulikubali na kuliamini. Ukilikubali na kuliamini, Mungu anaanza kufanya vitu ambavyo vilikuwa sio vya kawaida kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sasa Biblia inasema kitabu cha Ezekieli, alipomchukua akamuonyesha bonde lenye mifupa, na sio tu mifupa, ni mifupa mikavu sana, ikiwa inaashiria hali mbaya sana, hali iliyopotea sana. Alafu kitu anachokisema akamwambia mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Kwa sababu ya hali mbaya ya mifupa, Ezekieli anasema Bwana wewe unajua. Kwa lugha nyingine, ilikuwa ni lugha nyepesi ya Ezekieli kusema Mungu haiwezekani, ila tu ametumia lugha ya polite ya kwamba Bwana wewe unajua. Ingekuwa si unajua wakina Danieli walikuwa wanauliza, wakina Isaya wanauliza, wanasema kama Bwana aishivyo. Lakini Ezekieli akiangalia kushoto, akiangalia kulia, akiangalia pande zote, jibu moja lilobakiwa nalo anasema Bwana wewe unajua. Inawezekana kuna mtu amekaa hapa ananisikiliza, siongei na watu wote, naongea na mtu mmoja. Mungu anamuuliza, je, hiyo ndoa inaweza kuvuka kweli? Hiyo biashara, hiyo huduma inaweza kuishi? Na kwa namna ambavyo huduma imepigwa, unasema Bwana wewe Mungu wajua. Lakini ngoja nikwambie, inawezekana likaonekana ni jibu la kukata tamaa, lakini hilo jibu ndani yake lina uungu, hilo jibu ndani yake linampa Mungu akae kwenye kiti chake, kwa sababu yale yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Ninakuombea kwenye Shilo hii, kuna mambo umekuja nayo, hata watu wanaomba wanaamini, lakini wewe unaomba kama tu kutimiza ratiba. Unasema Bwana wewe unajua, lakini kwa jina la Yesu, Bwana amenituma na neno lako nikuambie sasa hatua ya pili, inuka, tabiria hayo mambo, kwa sababu umeacha mbele za Bwana. Biblia inasema Mungu akamwambia Hezekia, itabirie mifupa mikavu. Na mimi nakwambia tabiria chochote kilichokauka kwenye maisha yako. Kama neno hili liliweza kusafiri toka wakati Yesu hajazaliwa, likatembea Yesu anazaliwa, likatembea vipindi vinne baadaye, likatembea kwa Wamedi.
Na Uajemi, likatembea kwa Alexander Mkuu, likatembea kwa Warumi, likatembea wakati wa Yesu, likatembea wakati wa Kaisari, likaja kutimia kwenye nafasi zetu na kwenye miaka yetu. Neno hilo hilo ninalituma kwako katika jina la Yesu, kwenye ile hali iliyopoteza uzima, iliyokuwa mifupa, neno hili nalituma lije liamshe katika jina la Yesu, lije liamshe katika jina la Yesu. Ninasema kama liliweza kusafiri miaka na miaka, kwa jina la Yesu, neno la Bwana halijafa. Neno la Bwana, jambo la muhimu kufanya, we tabiria tu, tabiria tu, tabiri tu, tamka tu, sema tu kile unataka Bwana akifanye kiseme, kile unataka Bwana akifanye sema. Hebu kwa dakika moja tabiri juu ya hiyo mifupa, tabiri juu ya hiyo hali, tabiri juu ya hicho kitu, tabiri kwa neno la Bwana, tabiri kwa neno la Bwana, tabiri kwa neno la Bwana. Yale maombi uliyoyaandika ukayaweka kwenye boksi la maombi, kwa jina la Yesu, Bwana amenituma nikwambie, yaseme sasa, yaseme. Anza kutabiria hiyo mifupa, anza kutabiria hiyo mifupa kwa neno la Bwana. Come on somebody prophesy. Hii ni Shilo, hii ni Shilo, hii ni Shilo. Watu wa Shilo wako wapi? Prophesy, tabiri, tabiri, tabiri. Tabiria watoto wako, tabiria ndoa yako, tabiria kazi yako, tabiria elimu yako, tabiria huduma yako, tabiria fedha zako, tabiri, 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 tabiri kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Come on, nyosha mikono juu, sema ee Bwana Yesu. Shilo, sio kama unanielewa, sema ee Yesu, kwenye madhabahu yako na kwa neno lako ninatabiri, ninatabiri. Ninasikia hali fulani ndani yangu, najua Mungu ameanza kutuma uponyaji. Kuna namna nikisikia kuna kitu huwa najua kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Nilikwambia kaa vizuri, ni ibada ya matamko na imani. Nyosha mkono juu, sema ee Yesu. Sema kama radi, ee Yesu, kwa neno lako ninatabiri juu ya hali yangu iliyokufa ikapoteza ikakatiwa tamaa, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uhai uingie tena katika jina la Yesu.
Juu ya hali yangu iliyokufa ikapotea ikakatiwa tamaa, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uhai uingie tena Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu makofi kama unapenda.
Yes.
Weka tu chini mara moja. Biblia inasema alipoanza kutamka, alipoanza kutabiri, kuitabiria ile mifupa, Biblia inasema tazama, kuna kitu kinatokea. Alipoanza kusema, Biblia inasema tazama, mifupa kwa mfupa ikaanza kusogeleana. Mifupa kwa mfupa. Kwa hiyo kumbe neno la Bwana linapokuja kwa wakati, kuna vitu huwa vinaanza kusogeleana vyenyewe. Kuna vitu vinaanza kutafutana vyenyewe. Anasema kuna mfupa mwingine ulikuwa mbali, mwingine ulikuwa mbali, vikasogeleana. Maana yake haijalishi hayo makaburi yalikuwa tayari yameshasambazwa. Maana yake mfupa mwingine uko Kinondoni, mwingine uko Mikocheni, lakini kwa sababu neno limesema, neno la Bwana, mfupa ulioko Kinondoni unautafuta mfupa ulioko Mikocheni ili ukalitimize neno la Bwana. Katika jina la Yesu, let me prophesy to your life. Yale yaliyokataliwa yakawekwa mbali, yaliyoonekana yako mbali na muujiza, yaliyoonekana yako mbali na kufufuka, yaliyoonekana yamekufa kwa siku nne, ikiwa na maana hayana tumaini la kufufuka tena, kwa neno la Bwana ulilolitamka, ninaona mifupa ikisogeleana, mfupa kwa mfupa, mfupa kwa mfupa, mfupa kwa mfupa. Ninaliona jeshi mlima wa moto linakaribia kuinuka, kwa sababu ile hali ya kuchoka na kukata tamaa, ile hali ya kuzimika na kuvunjika moyo imeisha tena. Mifupa inasogea, mifupa inasogea, na jeshi la washindi linainuka. Mifupa inakuja na jeshi la washindi linainuka, mifupa inakuja. And the Bible say, mifupa ilipoanza kusogeleana kuna kitu kikatokea. Anasema tazama, nyama na nyama zikaingia, mishipa na mishipa ikaingia. Ngoja nikwambie, usiwe na haraka kuondoka madhabahuni. Mifupa imesogeleana kweli, lakini bado Bwana analeta nyama. Inawezekana Shilo iliyopita ilikuwa ni zamu ya mifupa kusogeleana, lakini zamu hii ni zamu ya nyama na mishipa inayoleta uzima kuingia kwa jina la Yesu. Haya, I speak in the name of Jesus. Bwana Aliyenitoa mbali, aliyenituma, ninakutangazia kwa jina la Yesu, leo leo leo, vilivyopoteza sura yake, nyama yako inarudi tena. Vilivyopoteza muonekano, nyama yake inarudi tena. Vilivyopoteza sura, mishipa inarudi tena. Mtu fulani pokea, pokea kwa jina la Yesu. And the Bible say, wakati hayo mambo linatokea, mishipa ikaingia na nyama ikaingia, alafu mwili ukatokea. Lakini wait a minute, mwili ulipotokea bado kuna kitu bishop kilikuwa hakijafanyika. Na watu wengi tulipopokea mifupa ilipoungana, tukapokea miili ilipoungana, tukapokea na mishipa, tukadhani muujiza umekamilika, lakini kumbe kuna kitu hakikutokea. Kilichotokea pale ilikuwa ni skeleton, ilikuwa ni picha lizuri, lakini halina uhai ndani yake. You can have a good name but it has no life in it. Haina uzima ndani yake. Hivi unajua unaweza ukawa na huduma nzuri bishop, lakini haina uzima ndani yake. Ila ina jina zuri, ila ina watu wazuri, ila ina watu wanaoonekana. Kwa sababu gani? Kuna mishipa na nyama na mifupa, lakini hakuna pumzi ndani yake. Lakini Bwana amenituma jioni ya leo kuja kupuliza pumzi, kuja kupuliza pumzi. Nasema Bwana amenituma, naomba maiki nzuri, kuja kupuliza pumzi kwa jina la Yesu, kuja kupuliza pumzi na kuweka kile kitu ambacho kimeshindikana kwa muda mrefu katika jina la Yesu. Ninatamka sasa, Biblia inasema Mungu akasema utabirie upepo. Naomba nirekebishie maiki, kuna kitu kimekatika hapa. Utabirie upepo. Biblia inasema utabirie upepo. Anasema nikaona upepo unatokea kutokea mashariki na magharibi, kutokea kaskazini na kusini, unakuja kutokea kwenye pande zote katika jina la Yesu. Na anasema ule upepo ulipokuwa unakuja, nikaona kuna kitu kinatokea. Na hapa hili neno upepo linalotumika, nilikwambia hili neno upepo maana yake ni roho wa Bwana. Maana yake roho wa Bwana anapokuja analivuvia neno lile, neno linatoka kuwa andiko linafanyika kuwa neno. Kuna tofauti kati ya andiko na neno. Andiko linaua, Biblia inasema, lakini roho ndiye itiaye uzima. Maana yake roho anapotia uzima, andiko linageuka kuwa andiko, gazeti la kawaida linakuwa ni neno lenye maisha. Na katika jina la Yesu, maneno haya ninayoyatamka sio maneno ya bure, sio maandiko tu yaliyoandikwa kwa ajili ya kina Ezekieli, lakini sasa pumzi ya Bwana inapita, inapita kwenye maneno haya, na andiko linageuka linakuwa neno. Ile tuliyosema ni kauli mbiu inageuka linakuwa neno lako, pokea, linakuwa neno lako, pokea. Biblia inasema na tazama, pumzi ilipokuja ikaingia ndani yake. Tazama, pumzi ilipoingia ndiyo jeshi likasimama. Roho Bwana amenituma nije kupuliza roho wake kwenye ibada ya leo. Bishop, lile jeshi uliokuwa unalingojea kwenye Shilo ya mwaka huu ndiyo pumzi inaingia. Inawezekana mwaka jana tuliweka mifupa tukaweka na nyama, ni vizuri, lakini kwa mafuta Mungu aliyoyaachilia mwaka huu, pumzi imekuja, pumzi imekuja, pumzi imekuja. Ninaona jeshi la watu wa mlima wa moto linainuka, jeshi la watu wa mlima wa moto linainuka, linaenda kwa ajili ya maadui. Nenda kaangamize, kwa sababu wewe ni jeshi, wewe ni jeshi, wewe ni jeshi, wewe ni jeshi. Na sasa natamka kwenye madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu, pumzi ya Roho, pumzi ya Roho, pumzi ya Roho, pumzi ya Roho iingie ndani yako, pumzi ya Roho iingie ndani yako, pumzi ya Roho iingie ndani yako. Nyosha mikono juu, ninaachilia sasa neema katika jina la Yesu, ninaachilia neema katika jina la Yesu. Ni kweli tayari kuna vitu vilianza kukaa kwenye mstari wake, ukaanza kutengeneza shape ya namna fulani, huduma yako ikaanza kuonyesha sura fulani, lakini unaona haisogei. Roho Bwana amenituma nikwambie, ni kwa sababu ndani yake hakukuwa na pumzi, lakini leo Bwana anashusha pumzi. Kile kilichokuwa kimesimama kama mdoli, Bwana anakiinua. Haya, pokea, pokea pumzi, pokea pumzi, pokea pumzi, pokea pumzi, pokea pumzi.
Jeshi la watu likainuka, jeshi la watu likainuka. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho mlima wa moto haitabaki vile ilikuwa kwa jina la Yesu. Maana haya ni majira ya nyama kupokea pumzi, ya mishipa kupokea uhai katika jina la Yesu. Sharabayanama. Kuna watu wameanza kuelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wanaelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wanaelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Hebu kwa ishara ya imani anza kupiga makofi yako. Kama Roho wa Mungu amekupa neema ya kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Sharadadadadadadada. Shanda barakabadabosekena. Repakatabadabayaka. Hebu sasa nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Ninaanza kuongea na miguu ambayo inawaka moto kwenye sehemu ya nyayo katika jina la Yesu. Miguu inayowaka moto kwenye sehemu ya nyayo katika jina la Yesu. Ninaachilia pumzi ya Mungu ndani yako na ninaachilia moto wa Bwana ukuvae sasa. Moto wa Bwana ukuvae sasa. Moto wa Bwana ukuvae sasa. Karabayandabashika rikapadaba yakana marabu. Hiyo miguu ninaongea nayo kwa jina la Yesu. Utaanza kusikia kitu kisicho cha kawaida. Moto wa Bwana ukuvae sasa katika jina la Yesu. Neno la Bwana limetumwa kwa ajili yako. Haya, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Ninaongea na kile ambacho kinaonekana. Kuna watu wako hapa wanasema, mchungaji, ninasifiwa, ninasifiwa kama mimi nina akili sana ya biashara, mimi ni mtumishi mzuri sana wa Mungu, kuna vitu ninaambiwa vizuri lakini sioni kama vina uzima ndani yake. Ndio ninaongea na mtu namna hiyo. Unasema, mbona ninaambiwa maneno mengi mazuri lakini sioni hatua? Ni kwa sababu hakuna pumzi. Nyosha mikono yako juu sasa. Ninakwenda kupuliza pumzi ya Bwana juu yako na kuna kitu kitatokea kisicho cha kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninapuliza pumzi hii ndani yako katika jina la Yesu, ikiwa sehemu ya kuwakilisha kile ambacho Mungu anataka tufanye, kile ambacho Mungu anataka tufanye. Kwa mara ya kwanza katika jina la Yesu, pokea pumzi ya Bwana ndani yako. Kwa mara ya pili kwa jina la Yesu, pokea pumzi ya Mungu ndani yako. Wahudumu nisaidieni kukaa kule nyuma, kuna kitu kinazaliwa. Kwa mara ya tatu katika jina la Yesu, naachilia pumzi ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Kwa mara ya nne naachilia pumzi ya Mungu ndani yako. Kwa mara ya tano katika jina la Yesu naachilia pumzi ya Mungu ndani yako. Ikifika mara ya saba utapiga kelele. Wahudumu wasaidieni watu, utapiga kelele kwa namna isiyo ya kawaida. Ikifika mara ya saba utaachilia kelele kwa namna isiyo ya kawaida. Karabarabo shekete manama ripakatabarabo seke rekoshekete manama ripakatababarababa rekeshekete manama. Kwa mara ya tano pumzi ndani yako. Kwa mara ya tano pumzi. Wasaidieni hao, wasaidieni wahudumu, wasaidieni hao, pumzi ndani yako. Kwa mara ya sita pumzi, kwa mara ya sita pumzi, kwa mara ya saba, 1 2 3, pokea. Haya, pokea, pokea. Haya, pokea, pokea. Receive life, receive life, receive life, receive life. Pokea, pokea, pokea. Rapoko sekete maraba. Haya, jaa, achana na wanaohudumiwa na Roho Mtakatifu. Wewe tafuta portion yako. Ripakashaka paraba rikatapanyosha mikono juu. Haya, pokea. Haya, pokeeni watu wa mlima wa moto. Nasema pokea, pokea. Nasema pokea, pokea. Misho day, pokea. Misho day, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea kwa jina la Yesu, pokea. Pokea kwa jina la Yesu, pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa mara nyingine pumzi ndani yako. Come on, receive life, receive life, receive life, receive life. Haya, ja, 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 ja. Usikae kimya, tamka, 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 tamka. Uzima, tamka. Pumzi imekuja ndani yako, pumzi imekuja ndani yako. Walio wagonjwa kwenye uwepo wa Bwana, anza kufanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Repa ya katamanama, anza kufanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Pumzi inakuja ndani yako, pumzi inakuja ndani yako, pumzi inakuja ndani yako. Fire, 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 fire. Receive it.
Shekerebosika. Rekosika namana. Rapadabaya tamana manama. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life. Mishode. Receive life. Receive life. There is a spirit of God. There is a spirit of God. Yuko Roho wa Bwana. Yuko Roho wa Bwana. Yuko Roho wa Bwana. Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Hebu nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Sema, ee Bwana Yesu. Shilo, sema kwa sauti ya ushindi, ee Bwana Yesu. Jioni ya leo, neema yako ya neno lako na Roho wako apulize ndani yangu. Neema yako na Roho wako apulize ndani yako. Kiwa katika hali hiyo hiyo, naomba nifanye kitu cha mwisho alafu tutakuwa tunaondoka. Baba yetu tayari askofu amekwisha kufika, karibu sana baba. Kiwa katika hali hiyo, nataka nifanye jambo la mwisho alafu tuende tukaombe. Nataka tufanye kitu cha kinabii Shilo hapa ndani. Tunakwenda tu kumtukuza Mungu kwa dakika moja. Wewe subiri tu, nitakwambia nini cha kufanya. Natamani tu tukamtukuze Mungu kwa dakika moja. Nitakuhesabia 1 mpaka 3, alafu utaenda kupiga kelele hujawahi kupiga kwenye maisha yako yote. And kitu kitazaliwa na kitu kitaachiliwa katika jina la Yesu. Natamani Dar es Salaam isikie ya kwamba Shilo ya mwaka huu kuna watu wanavuka mahali fulani. Tanzania isikie ya kwamba Shilo ya mwaka huu kuna watu wanavuka mahali fulani. Neno la Bwana limekwisha kuachiliwa toka siku ya kwanza. Limeachiliwa toka siku ya pili, litaachiliwa mpaka siku ya mwisho, na kuna mafuta mengi ya watumishi wa Mungu yanaachiliwa pa madhabahuni. Lakini kama ishara ya imani, hatujaona bado, hatujaingia ndani ya Yeriko bado, lakini kuna kelele tunaenda kuipiga ambayo hiyo itakuwa ni ishara ya unabii kwamba Mungu ametupa mji huu. Mungu ametupa Dar es Salaam mlima wa moto. Mungu ametupa Tanzania mlima wa moja. Uko tayari? Ninakuhesabia 1 mpaka 3. Tahesabu 1 mpaka 3 alafu tutapiga kelele. 1, jiandae kumwabudu Bwana kwa ajili ya kelele hiyo. 2, mlima wa moto jiandae. 3, 1, 2, 3, max. Mpe Bwana makofi ya sifa. Come on. Come on. Come on. Come on. Shilo, hiyo kelele haijatosha. Kwa mara nyingine, 1, 2, 3, shangilia ushindi. Shangilia ushindi, kuna kitu kimezaliwa kwa jina la Yesu. Hizi ni kelele za watu waliotembelewa na Bwana. Hizi ni kelele za watu wanaojiandaa kuvuka kwa jina la Yesu. Hizi ni kelele za watu waliohudumiwa na Bwana. Kwa mara ya mwisho, Shilo, shangilia tena.
Wa Bwana, asante. Asante kutembelea tena Shilo hii. Asante kuzalisha kitu kingine kipya ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru Mtakatifu, tunakutukuza Bwana. Asante kwa mtumishi wako uliyemtumia kwa viwango vya juu, mfalme wa amani. Tunakupigia makofi ya shangwe na vigelegele, maana tumevuka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Hii ndio nzuri kuwahi nyumbani kwa Bwana, kila kitu unapata, kila kitu unapata. Haleluya. Haleluya. Yale alotenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda.
Yale